About Bongo TV.
Na barabara kabisa kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa, na hapa nimekutana na mzalendo halisi ambaye ana ujumbe wake ameambatanisha kwa mashabiki. Inakuwaje kaka?
Nasema mambo poa kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ujumbe huo unaashiria nini kwa mashabiki wa Simba?
Sio kwa mashabiki wa Simba tu, kwa Watanzania na kwa nchi yetu ya Tanzania ni ushindi. Simba imekuwa ikifanya maajabu, sio leo tu. Mashindano yote ambayo yanakuja ambayo yamekwisha kufanyika, Simba wamekuwa wakituwakilisha Tanzania kwa level ya juu. Na mimi hata leo wamesharekebisha makosa ambayo walifanya nyuma, na leo ni ushindi tu, kwa sababu huwezi ukaipiga Simba nyumbani. Yule alibahatisha, lakini huwezi ukaipiga Simba nyumbani. Hapa kwa Mkapa. Kwa Mkapa ni ile ile, baba, haijabadilika. Umeelewa? Kwa hiyo wataumia hawa Vipers, hawatoki.
Ujumbe unasema taarifa kwa umma, wenye nchi wanataka wananchi kuja kwa Mkapa kujionea wanavyomsulubu Mganda. Wananchi hao ni wapi?
Simba wanasema wao ni wenye nchi. Kwa hiyo hamna nchi ambayo inakosa wananchi. Umeelewa? Nchi ina wananchi. Inawezekana mwananchi ukawa ni wewe, ukawa ni mimi, akawa ni yule. Wananchi ni wengi. Wananchi wa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wananchi wa Tanzania waje kwa support, sio wa Uganda, wananchi wa Tanzania. Umeelewa? Na hata wananchi wa Uganda wenyewe waje waangalie, washuhudie Simba wanapopigwa Mganda mwenzao hapa. Hiyo ndio maana yangu.
Mzalendo wewe ni Simba kidakidaki.
Hapana, mimi timu yangu inajulikana. Timu yangu mimi ni Taifa Stars, inajulikana kabisa. Kila mtu anajua. Kwa sababu ndio timu ya taifa. Hamna timu nzuri yenye kupendeza kama Taifa Stars. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hao wote ni wa kwangu bana. Kwa sababu timu kubwa ya Taifa Stars ndio ambayo naipenda kufa babangu.
Maana kwamba kesho pia kuna mchezo wa Yanga utakuja hapa.
Hii ni kaida yangu. Yanga nilikuwa nao, Simba sasa hivi niko nao. Kwa hiyo mimi ni kaida yangu kusupport kitu ambacho kinahusu Tanzania. Kitu chochote ambacho kina manufaa kwa ajili ya Tanzania, basi mimi nipo. Nadhani hata wana Yanga simuona wanakutana nao wananifurahia kwa sababu wananijua kwamba mimi ni mtu ambaye wa Tanzania, mimi ni wa wote. Ndio.
Ushindi wa goli moja wa Simba kule ugenini na Vipers inaashiria nini kuelekea katika leo mchezo kati ya Simba na Vipers tena ukiwa ni marudiano? Unaashiria nini kwamba Simba leo wanaweza kupata ushindi mnono tofauti na kule ambako walipata?
Najua ukipigana na mtu, ukipigwa hata kama alikumwagia mchanga akakupiga ngumi, sisi tuhesabu vipi? Si umepigwa? Kwa ushindi ni ushindi babangu. Hata kama ushindi wa goli ngapi, lakini ni ushindi. Alama tatu wamevuna za muhimu. Ni ishara nzuri. Kwanza kutoa ushindi ugenini ni ngumu. Uliangalia Yanga walienda walitoa draw. Kwa hiyo sio rahisi kutoka na ushindi ugenini. Kwa hiyo Simba walijitahidi na naamini hii mechi hawa ni wepesi mno babangu. Hawa wanapigwa hawa babangu. Najua hawa sio kupigwa tu, hawa wanachapika. Hawa leo wanachapika. Hii naongea siongei kama naongea uhalisia, hawa wanachapika kwa sababu Simba katoka kwenye maumivu na sasa hivi Simba ameshapata chemistry ya timu yake. Wameshaelewana na kocha, wachezaji wenyewe wameshapata chemistry nzuri. Hawa wanachapika babangu, hawapigwi. Wanafanyaje? Wanachapika. Kalisa kauli yangu. Hawa wanafanyaje? Wanachapika. Na yoyote ambaye atakutana na Simba tena atafanyaje? Atachapika. Hiyo uhalisia. Timu za Tanzania sasa hivi zote ziko moto, ziko fire sana.
Mashabiki siku ya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa wanaonekana tofauti na wale ambao walijitokeza kwa wingi kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Hii inaashiria kwamba kuna uoga kiasi gani kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Vipers? Ni kwamba hawaamini kwamba wanaweza kupata ushindi japokuwa walipata ushindi ugenini.
Hapana. Wameamini Simba, wanajua kwamba Simba inashinda. Kwa hiyo ndio maana wamerelax. Mechi ya Raja ilikuwa ni ngumu. Ndio maana wakaja kusupport timu kwa nguvu sana. Lakini hapa wameamini kwamba ushindi tu. Lakini niwatie moyo tu kwamba mechi nyingine wasiamini hivyo, waje uwepo wao kiwanjani unatia moyo wachezaji kuweza kufanya zaidi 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 vizuri, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 10 na ngapi? Wa 12, si ndio? Kwa hivyo, kwa hiyo
Waambie chochote sasa wazalendo wenzako wa Tanzania kwa ujumla, michezo hii ya Club Bingwa na CAF Confederation unawaambia nini?
bana, timu yote ambayo inawakilisha Tanzania ni ya kwetu sote. Tuache Simba, tuache Yanga, waache Mtibwa, tuache Ugeita. Sisi wote tunapokuja swala la kitaifa tuwe kitu hichi ni kitu kimoja. Ndio maana mimi unaniona kwa Yanga, unaniona kwa Simba. Uzalendo na Utanzania ni wa muhimu kuliko kitu chochote. Matabaka yetu hayajengwi, tutabomoa timu zetu, tutaliwa, tutaua hata mpira wetu. Kwa kumaliza, tunaambia kwamba utani wetu wa jadi uwe chachu wa kukuza soka letu kimataifa. Tusikomee hapa tu.
Simba anashinda ngapi?
Tatu.
Shukrani sana.
Tatu. Simba na Uganda wanachapika tatu. Hii imeisha.
Shukrani sana brother.
Nashukuru sana.
About Bongo TV.